Mungu anasema latamutunna au tuktaluna thumma ilayya tuhsharuna, kwamba mtakufa wote, mtakufa. Mwenyezi Mungu anatuthibitishia hilo la kwanza. Na kufa hapa ni kwa maana ya kufa kifo cha kawaida, au tuktaluna, au mtauliwa. Maanake yawezekana ukafa kama ndugu yetu ghafla tu akafa, au mtauliwa, mtauawa. Lakini sote vyovyote tutakapokuwa, tutakapokufa, tutakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake ni kwamba sababu za kufa, asbabul maut kathira, sababu za watu kufa nyingi. Maradhi, mtu anakufa, lakini pia anaweza kufa mtu kwa kuuliwa, ukapigwa risasi ukafa, au ukachomwa kisu ukakatwa shingo ukafa. Kwa hiyo unaweza ukafa kwa sababu ya kuugua. Yote ni mauti tu. Almautu wahid wa asbabu takhtalifu, mauti ni moja tu, isipokuwa sababu za watu kufa ndio zinatofautiana. Matumaini yetu yalikuwa makubwa sana kwa Bwana Suma kwamba ataishi kwa miaka 58, sio mtu mzima sana bado, angeweza kwenda huko mpaka 60 au 70, angeweza kwenda. Hapa mzee Kambiro anagonga 90, mzee Mikidadi kadhalika anagonga huko, aligogoa na kwenda 80. Lakini ndio utaratibu aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila mmoja likulli ajalin kitab, yani kila muda wa kuishi umepangwa, kwamba huyu mzee wetu wa jana ilipangwa na Mwenyezi Mungu toka zamani kwamba atakufa. Sasa amekufa, ile kahari ya Mwenyezi Mungu imepita. Na alikuwa ni mtu mwema kwa sisi tulioishi naye na namna tulivyomuona. Kuna mtu ukimuona una mashaka naye, na hata yeye mwenyewe kwa wakati mwingine anaweza kuwa anajituhumu kwamba kwa nafikiri watu wanaogopa nini bwana. Ni mtu anapiga darubini, anajikagua sawa, asitoboi kule. Naona sasa labda nikajizindike bwana, singekufa. Lakini mtu mwema unamuona maisha yake hana makando kando, ni kijana mstaarabu, kasimama vizuri, anatekeleza wajibu wake wa kufanya ibada, anaswali, kwenye mambo ya kheri yupo. Sasa sisi dhana yetu ni kwamba alikuwa Muislamu. Idha raaitum man ya'tadu ila almasjid fashhadu lahu bil iman, maneno ya Mtume. Ukimwona mtu anazoea msikitini muda wote, yuko msikitini, akitoka msikitini anafikiria tena baadaye atarudi saa ngapi aende msikitini, sio kwenda kulala, anakwenda kufanya ibada. Basi huyo lazima muamini kwamba ni Muislamu na ana imani. Kwa hiyo tunaamini alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu anaishi vizuri na alikuwa anafanya ibada. Mwezi wa Ramadhani anafunga, qiyamul layli anasimama, lakini pia anaswali sala zake na kidogo kidogo anatoa. Kuna mtu mwingine hatoi hela, Madhari anasali basi inamtosha. Hata kulipa umeme wa msikitini ni janga kwake, hawezi. Mimi nikilipa umeme bwana shekati atatafuna huu mzigo. Yaani, mara nyingi ni roho mbaya tu, yani mtu anasema mimi silipi bwana, jamaa atafaidi. Sasa shehe kila si ndio sawa? Unataka ale mlevi. Wewe unataka umuone shehe anaadhirika. Toa hela kila hata kidogo safi. Muombe na dua, barakallahu fi.